Kila mwanakijiji achangie pesa kwa ajili ya kucheza ngoma, na sio ngoma tu, tuchangishe tununue ng'ombe mzuri mweusi ambaye tutamchinja baada ya zile ngoma, ng'ombe ichinjwe iliwe, ili hata mizimu ya mababu yetu ifurahi.
Tutapambana kumuondoa huyo mamba, kumuua. Tutashika majembe, mikuki, mashoka, tutapambana na huyo mamba ili kumuondoa kabisa, na sio kufuata hizo mila ambazo potofu zimeshapitwa na wakati.
Mimi sina thamani ya kuishi tena. Mimi bora nife. Bora nife nimfuate mtoto wangu huko alipo. Thamani yangu hapa duniani hamna tena. Makramu! Makramu, tukaliona mama, Makramu!
Nisaidiani, alipigwa. Saidiani, alipigwa teke.
Makramu! Makramu, tukaliona mama, Makramu! Jamani, msaada, Makramu! Makramu, mwanangu, jamani, msaada, jamani, msaada! Msaada majirani, jamani, msaada! Makramu, usiende, usiende, Makramu! Usiende, Makramu, usiende!
Nini?
Mama Akram.
Hey, mamba karudi tena.
Mama Makramu!
Mamba amerudi tena. Wewe sikia nikwambie, twende tukachukue silaha tukamshambulie kabla hajafika mbali. Twende tukachukue silaha. Twende.
Makramu!
Makram, acha kulia jamani.
Makramu, jamani, Makramu!
Yaani huyu mamba amerudi tena kuja kutumalizia kijiji.
Kabisa. Kabisa.
Inabidi tumshughulikie
Kweli kabisa, maana shida itakuwa ni kwa watoto kabisa.
sana.
Hasa kwa watoto. Yaani inabidi
Na wale ambao hawajiwezi wazee watapata shida, inabidi tupambane naye sisi vijana tujitoe kwa ajili ya ili kuokoa wananchi wetu
Inabidi sasa tuwe makini.
sana.
Na hisi hajafika mbali kabisa.
Haiwezi fika mbali. Kashashiba, kashamla damu
tukamwangamize.
sana. Yaani tukikutana naye hamna kucheka, ni kukata tu.
Sasa
Mbona ni matatizo yamerudi tena?
Lazima uawe huyu mamba.
ishakuwa balaa. Tusipokuwa makini, wanakijiji wote wataisha.
Lazima tumuue.
Juma mdogo wangu, mjasiri haachi asili yake. Sisi tumekuta kijiji kikiwa na amani, kikiwa na furaha. Tumezaliwa kwenye kijiji ambacho kimetunzwa enzi na enzi. Wazee wetu walifanya mambo kwa ajili ya kutunza kijiji chetu. Walifuata mila na desturi vizuri kwa ajili ya kutunza kijiji chetu. Lakini sisi tumefikia mahali tumeacha zile mila na desturi.
Tumekuwa tukifanya vitu kwa kujiona sisi tumeendelea sana, sisi ni wasomi, lakini haiko hivyo mdogo wangu. Tunachokiharibu, hatutaki kudumisha mila na desturi. Tunaona kama ni mambo ya zamani yaliyopitwa, na ndio maana tunaingia kwenye majanga kama haya. Unaona hii mamba sasa hivi anavyosumbua, huyu mamba sasa hivi anavyotesa kijiji chetu, ni kwa sababu sisi tumeacha mila na desturi. Ni kwa sababu tumejiona sisi ni wa kisasa sasa hivi, tumesoma, hatutaki mambo ya zamani. Lakini tungefanya kama wazee wetu, tungekuwa na furaha sana. Sasa cha kufanya sasa hivi ili amani irejee, kila mwanakijiji achangie pesa kwa ajili ya kucheza ngoma, na sio ngoma tu. Tuchangishe, tununue ng'ombe mzuri mweusi ambaye tutamchinja. Baada ya zile ngoma, ng'ombe ichinjwe iliwe, ili hata mizimu ya mababu yetu ifurahi. Ikishafurahi huyu mamba ataondoka.
Dada, usitaki nizungumze maneno ya kuona ya kwamba wewe na kuvunjia heshima, kwa sababu hayo mambo ambayo unazungumzia hayaingii akilini mwangu. Dada, nisikilize. Hayo mambo ambayo unayasema tuyafanye yameshapitwa na wakati, na huko ni kumlea huyu mamba. Ukisema ya kwamba eti tumchinjie ng'ombe tucheze ngoma ili kwa ajili ya kumuondoa huyu mamba, badala yake atakaa miaka kadhaa, atarudi tena, atakuja kufanya mauaji kama alivyofanya juzi. Mtoto yule Akramu amemezwa na wazazi wake wakawa wanashuhudia kwa ajili ya kumlealea huyu mamba. Hivyo hivyo mababu anamlea, wanampa ambacho anakihitaji, kisha huyo mamba tena anarudi tena, anakuja tena kuhitaji sijui damu na kuchezewa ngoma. Hilo jambo mimi sitalisupport kabisa. Hilo jambo sitakuunga mkono. Hapa tutapambana na huyo mamba kuhakikisha tunamuondoa, na si kufanya huo upuuzi ambao unauzungumza dada. Hilo jambo ni la kipuuzi. Vijana wa hapa tutashikana mkono, tutapambana kumuondoa huyo mamba, kumuua. Tutashika majembe, mikuki, mashoka, tutapambana na huyo mamba ili kumuondoa kabisa, na sio kufuata hizo mila ambazo potofu zimeshapitwa na wakati. Kuchinja ng'ombe sijui na kucheza ngoma, hivyo sio suluhisho la kwamba la kumuondoa huyu mamba, kwa sababu hata hizo enzi na enzi zilizopita walikuwa wanafanya hivyo hivyo, lakini mamba mpaka sasa hivi anafanya mauaji, sijui akija mnampa huyo ng'ombe, sijui mnacheza ngoma, anaondoka, anakuja tena. Hilo sio suluhisho. Suluhisho la kumuondoa huyu mamba ni kumuua tu, lakini sio kumfanya hivyo, kumlealea kama mnavyosema nyinyi, kwa sababu ng'ombe hawezi akamuua mamba, na hiyo kucheza ngoma haiwezi ikamuua mamba. Lazima tumuue sisi kwa mikono yetu vijana ambao tunakaa hapa, lakini sio kufuata hizo mila ambazo zimepitwa na wakati.
Lakini mdogo wangu Juma, unajua mimi ni dada yako, na unajua mimi nimekupita kwa mengi, unajua nimejua mambo mengi kukushinda wewe. Kwa nini mimi ningekusemesha wewe unisikilizi mimi? Ungekuwa ukinisikiliza mimi, tungeungana hata mimi na wewe tu kuwashawishi na kijiji ili waweze kukubaliana ili swala la kuchangisha mchango tucheze ngoma na ng'ombe achinjwe. Amani ingepatikana kwenye kijiji. Lakini wewe unaleta usasa. Wewe unadhani usasa utakusaidia nini? Omba ona vijana sasa hivi wanavyoharibika kwa ajili ya kudharau mila na desturi. Lakini tungekuwa tunaishi kama wazee wetu wa zamani, ungekuta sasa hivi vijana wako vizuri. Lakini tumeziacha mila na desturi, tumefuata uzungu. Sayansi nyingi sasa hivi mnadai kwamba sayansi haiingii na uchawi, lakini uchawi upo mdogo wangu. Mizimu ipo, inahitaji damu, inahitaji nyama. Lakini wewe kwa nini hutaki kunisikiliza mdogo wangu?
Dada, huyo ng'ombe ambaye wewe unamzungumzia ni heri tukamchinja, tukala nyama, tukanywa supu ili tupate nguvu vijana ya kwenda kupambana na huyo mamba ambaye analeta majanga hapa kijijini kwetu, na sio kufanya huo upuuzi ambao wewe unazungumzia, tuchinje ng'ombe kwa ajili ya mamba. Hilo halitawezekana.
Juma, watoto wa siku hizi mbona hawasikilizi mambo ya watu wazima huko?
Juma,
Vipi, mbona kama haupo sawa? Kuna tatizo?
Kamchape, nikwambie kitu. Dada yangu amenikalisha kikao, nikazania ananiambia mambo ya maana. Cha kushangaza eti ananiambia mambo yake ya kipuuzi, eti ya kwamba huyu mamba ambaye amekuja juzi hapa kijijini, sisi wanakijiji tuchange tukanunue ng'ombe tuje tutoe kafara kwa ajili ya huyu mamba aondoke hapa kijijini, kisha eti tucheze ngoma. Mimi nikamwambia huu upuuzi siwezi kufanya na siwezi kabisa kujumuika na wewe katika hili jambo ambalo unaniambia, kwa sababu haya mambo ambayo wanaendekeza, haya mambo hayafai kabisa. Huku ni kumlea mamba, wanamlea tu.
Sasa mimi nikamwambia dada, mimi hili sitakuunga mkono kwa sababu haya mambo yashapitwa na wakati tangu enzi za mababu, na sasa hivi wanatuletea, na sasa hivi tena watuletee huyu mamba, kwani anatushinda sisi eh? Tupo vijana hapa, lazima tupambane naye na sio kumlealea tu kama hivyo anavyosema yeye. Mimi hili jambo limeniuzi vibaya sana, yani Kamchape
Juma, kwanza hongera sana kwa kumpinga kuhusu hilo jambo. Yaani sisi tukacheze ngoma, tutoe kafara ya ng'ombe ili mradi mamba afe au mamba aondoke. Wewe umeona wapi? Hayo mambo yalikuwa kipindi hicho. Wasije wakatuletea mambo yao ya ajabu. Ina maana hiyo ngoma ndio itakwenda kumhamisha mamba. Hiyo ngoma ndio itakwenda kumfanya mamba afe. Mamba lazima tupambane naye. Tupambane naye mguu kwa mguu, mkono kwa mkono. Panga panga, shoka shoka, jembe jembe. Lazima tuhakikishe mamba tunampoteza. Sasa anakuja kutuambia sisi tucheze ngoma, Yaani sisi tukacheze ngoma, tutoe kafara ya ng'ombe kwa sababu ya kumpoteza mamba. Wewe umeona wapi? Yaani maana yake akija watu wacheze ngoma, alafu mamba aondoke akae tena miezi kadhaa, aje tena achezewe ngoma, apewe ng'ombe, sijui ujinga ujinga gani wanaofanya. Wakija wakutana, akija akute tena vizazi vyetu, atake tena kuwasumbua, apate tena ng'ombe. Wewe hiyo umeiona wapi? Ina maana huyo ng'ombe ndo inamuua mamba. Hiyo ngoma ndo inakwenda kumuua mamba. Si ndio maana hadi kesho bado anaenda na anarudi tena. Huyo anatakiwa auliwe. Yaani huyu mamba anatakiwa auliwe kwa mikono yetu sisi. Yaani huyu anatakiwa kabisa tujiridhishe amekufa. Tunamkatakata mapanga, mwenye jembe, mwenye panga, mwenye shoka, mwenye kisu. Huyu mamba tumkatekate, tujiridhishe kabisa amekufa. Ikiwezekana hata nyama yake tumchomee, tuachomee mbwa wetu, au hata tumtafune kwa hasira tuliokuwa nayo, kwa ujinga anaofanya.
kabisa. Yani jinsi unavyoongea, yani kama ulikuwepo nikiwa naongea na dada yangu, kwa sababu na wewe unaonesha kwamba umechukizwa na haupendi hili jambo. Yani tumnunulie ng'ombe mamba ale aende, baada ya miaka kadhaa arudi tena aje atafune mtu kisha tumtafutie ng'ombe. Hivyo ni kumlea.
Ujinga huo.
Huo ni ujinga kabisa, ni kumlea. Hivyo sisi vijana tupo, lazima tupambane na huyu mamba. Tuna ujuzi wa kupambana na vitu kama hivyo. Hivyo kama hivyo tutachukua mashoka, majembe, mapanga, tutamfuata huyu mamba tumteketeze, tuondoe huu ujinga. Hatuwezi tukaendeleza mambo ya kipuuzi ambayo yamepitwa na wakati hapa
Juma, upo vizuri sana. Mimi Kamchape nipo tayari kuwa mstari wa mbele kufanya hivi. Angalia juzi mtoto mdogo yule Akramu yule amekuja amemezwa na mamba, mama yake akiwa anashuhudia. Wewe unafikiri yule mama anapitia wakati gani sasa hivi? Anapitia wakati mgumu sana. Alafu leo hii eti mama kama yule uje umwambie kwamba sijui tucheze ngoma tufanye nini wakati mtoto wake ameshaliwa na mamba. Atakuelewa vipi? Yule anatakiwa ahakikishe kabisa mamba alokula mtoto wake ameuawa kabisa, anamuona. Ndipo unafuta machungu ya yule mama. Sio akatuletea mambo yao si ya ajabu hapa.
kabisa. Kwa kuwa mioyo yetu ipo sambamba, basi tutafanya jambo. Vijana tutapambana kumuondoa huyu mamba. Kwa kuwa nakuona na wewe upo yani sambamba na mimi, hilo limeisha. Tutapambana na mamba tumuondoe katika hichi kijiji, na sio kumlealea tu eti kumletea ng'ombe. Hapana.
Juma, hili tutaliongelea kimarefu zaidi. Ngoja mimi kwanza nifike nyumbani.
Sawa Kamchape, basi na mimi pia naelekea huku kwenye shughuli zangu.
Basi poa.
Poa.
Makramu, una akili kweli wewe? Hivi wewe ni mzima kweli wewe Makramu? Kwa sababu kunywa sumu, ukinywa sumu mtoto wako atarudi? Au ukinywa sumu mtoto wako mapambana na huyo mamba? Kumbuka adui yako ni mamba. Umili upambane naye ili uweze kufanikisha na nili malengo yako. Hivi kwa nini unafanya hivyo Makram lakini? Hivi unadhani ukinywa sumu mtoto wako umemaliza matatizo yote hapa kijijini? Unadhani ukijiua ndio mtoto wako atarudi, si ndio? Au ukijiua ndio utakuwa umemaliza ili swala la mamba? Eh? Au utakuwa umepambana na huyo adui yako mamba? Hebu jaribu kutumia akili rafiki yangu. Jaribu kutumia upeo wako Mungu aliokupa, lakini sio kujiua. Ona huku umekuja makorongoni huku na kunywa sumu ili ufe. Eh? Unadhani ukifa huku mizoga yako atakayeuona? Eh? Sio vizuri hivyo unavyofanya Makramu. Unatakiwa ujikaze. Unataka tuende kule kijijini, pengine mawazo yako wewe yanaweza yakachangia ule mamba akafa. Ukatoa mawazo ambayo pengine tunaweza tukatafuta njia gani ambayo ule mamba tunaweza tukamuua. Alafu kumbuka hili tatizo sio kwamba ni la leo. Lilishakuja hapa kijijini na likapotea. Mamba alikuja na kaondoka. Pengine anaweza hata tukapata njia akafa.
Rafiki yangu, mimi sina thamani ya kuishi tena. Mimi bora nife. Bora nife nimfuate mtoto wangu huko alipo. Thamani yangu hapa duniani hamna tena. Thamani yangu ilikuwa ni mimi na mtoto wangu. Sasa hivi mtoto wangu hayupo. Bora na mimi nife nikamfuate huko huko alipo, kwa sababu sina tena thamani katika hii dunia. Thamani yangu ilikuwa ni mimi na mtoto wangu. Bora nife tu nikakutane na mwanangu huko, tena kumkuta huko alipo, lakini sio mimi kuendelea kuishi. Mtoto wangu mimi ndo alikuwa kila kitu katika maisha yangu.
Makram, najua unaumia. Najua ni kiasi gani maumivu unayoyapitia. Lakini sio kujiua. Acha kuwa mdhaifu kiasi hicho. Twende kijijini tukakae na wenzetu. Tujue tunalimalizaje hili swala. Tujue huyu mamba tunamuaje. Lakini sio kujiua.